Karibu ndugu mpendwa katika channel yako pendwa ya Nguna Media, unakumbushwa kubinya subscribe button. Katika makala hii tuweze kufahamu mmea aina ya PREKESE. Mmea huu umechukua umaarufu mkubwa sana hapa duniani kwa sababu ya shughuli zake za kimatibabu ambao unafahamika zaidi huko Ghana, lakini mmea huu aina ya PREKESE basi unapatikana sana maeneo ya Burkina, Ghana, lakini pia na Nigeria kwa wingi. Pia kwa baadhi ya maeneo ya hapa nchini mmea huu unapatikana, unaitwa PREKESE. Pia una jina lingine nadhani utalikuta sehemu ya comment hapo chini, tutaweza kupin. Ni kwamba mmea huu licha ya kufanya shughuli mfano kama kinga ya mbu, yani inamaanisha kwamba ukiuchoma mmea huu ndani basi ni kwamba mbu na wadudu wengine hawawezi kukaa. Lakini pia imekuja kubainika kwamba ni tiba nzuri sana ya matatizo ya athma na magonjwa ya kisukari, hivyo inakwenda kuweka mfumo sawa, unakwenda kukaa sawa. Lakini pia ni mmea ambao umekuwa ukiwasaidia wengi sana kuweza kujitibu, hasa kwa wale wenye matatizo ya nguvu za kiume. Pia kuna watu ambao wanakuwa na matatizo ya kutokuzaa ama tunasema kutoshika mimba, basi mmea huu umekuwa ukiwasaidia wengi, lakini pia kupunguza hata hedhi zenye maumivu. Mmea huu umechukua umaarufu mkubwa sana hasa kwa upande pia wa matibabu, hasa upande wa kiroho, kwa sababu ni mmea ambao unatumika zaidi kiimani upande wa tiba asili. Ni kwamba pindi ambapo basi utakapokuwa karibu aidha na mti huu wa mmea huu wa PREKESE, ni kwamba mambo yako yatakuwa katika hali ya usalama zaidi, ama tunasema utakuwa katika hali ya usalama zaidi. Inasemekana hakuna tatizo ambalo litaweza kukukuta, hasa likiwa linatokana na nguvu za giza. Lakini pia mmea huu umekuwa ukizuia nguvu hizo za giza zisiweze kuingia maeneo ya watu ambao wanautumia kama kinga. Lakini mmea huu pia umekuwa ukitengeneza dawa mbalimbali ambazo zinatumika katika masuala ya tiba asili. Lakini pia hata kisayansi umeweza kuthibitishwa ya kwamba unafanya matibabu mbalimbali katika mwili wa binadamu, na hata kama basi haushiki ujauzito, basi mmea huu ukiutumia unaitwa PREKESE, basi utakusaidia zaidi. Mmea huu umechukua umaarufu mkubwa, na hii ni kwa sababu umekuwa ukionekana kupikiwa katika vyakula hasa maeneo ya huko Ghana. Lakini pia mmea huu pia wamekuwa wakitumia hata katika swala zima la supu. Hivyo kulingana na tafiti ambazo zimeweza kufanyika, basi imekuja kugundulika kwamba kumbe mmea huu wanapopikia supu ama vyakula, basi unakuwa unafanya shughuli kama hizo. Hivyo kwa akili ya haraka haraka, pindi ambapo unaweza basi ukatembelea maeneo ya hoteli hizo na kuona wameweka kwenye chakula ama kwenye supu, basi utaweza kuzani ya kwamba ni uchafu ama takataka, kwa sababu jinsi ilivyokaakaa hairidhishi kuliwa, ama tunasema haijakaa kama chakula, umekaa kama kimtimti fulani hivi ambacho kikawaida huwezi ukavutiwa wala hata kusema ule na nini. Lakini Ghana basi umekuwa ukitumika zaidi hasa kwa matumizi ya majumbani kupikia vyakula, lakini pia na baadhi ya maeneo ya mahotelini basi wamekuwa wakiutumia kupikia vyakula, mmea huu ukijulikana kama PREKESE. Nikushukuru sana, niseme asante kwa muda wako mfupi. Hivyo kama utakuwa unafahamu jina lingine la mmea huu, basi unaweza ukaandika chini ya comment, ili kwa ambaye basi anatamani aupate na kuutumia basi aweze kuupata kiurahisi. Asante sana na bye bye.